Yangu so mazuri sana, so mabaya sana, ila na enjoy. Namwomba Mungu tarehe 8 niwepo kwa Mkapa. E bwana, Jonathan Igangalombo, Jonathan Igangalombo. Sasa mnataka kujua, si mlikuwa mnaleta mbwembwe? Shughuli ndo imeanza. Shughuli ndo imeanza. Oh, mbona kasajiliwa achezi? Mbona kasajiliwa hatumuoni? Chuma kile pale kimeingia tu kimesababisha hatari. Stephane Aziz Ki bwana harusi umemwona? Umemwona? Umemwona bwana harusi?
Sogea kwa hapa bwana.
Ah!
Shemeji.
Yanga raha sana.
Sana sana sana.
Mchezaji bora sana kuwahi kutokea kwenye ardhi ya Tanzania. Okay. Inawezekana ukamwona kwamba hayuko kwenye kiwango kikubwa, lakini kwenye iko kiwango chake kidogo, ni wachezaji wengi ambao hawafikii uwezo wake. Stephane Aziz Ki huyu ambaye tunasema hayuko kwenye kiwango kikubwa kulinganisha na msimu uliopita, lakini ni Stephane Aziz Ki anayefananishwa na Stephane Aziz Ki. Hakuna Aziz Ki ambaye anaweza akafananishwa na mchezaji mwingine. Aziz Ki anafananishwa na Aziz Ki wa msimu uliopita. Sasa hizi goli 7 na asisti 7 katika uwezo mkubwa sana ambao ameuonyesha mpaka sasa hivi, pamoja na kwamba alikuwa na changamoto za harusi, alikuwa na changamoto za ndoa, ndo tunasema ndoa. Mwisho wa siku katika kiwango hiko anakuja kuamua mechi. Mechi ilikuwa inaonekana ngumu mwanzoni, kipindi cha kwanza. Alhamdulillah kwa goli zuri ambalo limefungwa na Shadrack Kiboka Isaka Isaka. Zile free kick kwa sisi ambao tunamjua Isaka Isaka alikuwa anazipiga Kongo. Yaani ilikuwa ni kitu cha kawaida, alikuwa anachagua sana engo. Sasa ile ni maandalizi.
Yaani
Ipo dabi ya Kariakoo tarehe 8. Shekhe, ipo dabi ya Kariakoo, hujui unafungwa na nani? Wao si wamejiandaa na Dube, wakajiandaa na Mzize, wanajua huku ndo kwenye goli 10 10. Watajiandaa na Pacome Zouzoua. Alafu mali inatengwa pale, Azizi anasimama hapa, Shadrack Isaka Boka anasimama hapa. Ndio unajiuliza anapiga nani kati ya wale wawili. Alafu ukiwaza golikipa wako mbovu wa goti, ana majeraha. Ah, shekhe, kwani hatujui kama kaumia? Sisi tunajua, na hata kesho ana dakika mwingine. Eh bana, kwanza kesho ana mechi. Narudia tena ujue. Wewe ujue unachukulia poa. Wewe ujue unachukulia kesho ana mechi ujue. Wao si wanajifanya wanaweza. Umeona sisi tumefanya rotation ya kikosi. Bakari Nondo Mwamnyeto kaingia. Kakaa pale kwenye double center half. Dickson Job kaenda nje katulia. Ujue ndani katika midfield Alidi Aucho katoka mapema sana leo. Ndani kabaki Duke Abuya na Mudathir Yahya basi, baadaye akaingia Babu Kajo. Jinsi gani ambavyo tunafanya rotation ya kikosi. Juu katoka Clement Mzize mapema kabisa, wameingia wengine. Clatous Chama kaanzia benchi, Elewa Aziz Ki kaanzia benchi, Jonathan Igangalombo kaanzia benchi. Dabi ya Kariakoo inakuja wanangu, mai wetu tumewamisi. Mwa baby unakuja. Mwa mchumba unakuja. Mwa.
Na wao wenyewe wanaitegemea mechi hiyo kama ya kurejesha matumaini ya ubingwa ujue.
Shehe, tunapotaka ubingwa sisi hakuna mtu yote ambaye anaweza akatuzuia. Yaani Yanga Afrika tunataka kombe letu, hakuna yeyote wa kutuzuia. Kama yupo sasa hivi anajiona ana timu alitofunga raundi ya kwanza, mwambie aje sasa hivi. Yaani sisi tunataka ubingwa. Hapo zimebaki mechi 8 si 7 hizo tunazihesabu. Yaani zimebaki 7 nadhani, si ndio? Ili ligi itamatike. Yaani Yanga sisi tushindwa kumaliza mechi 7 zote tukashinda 7. Alafu huyu anayetuma watu watufunge naye mwenyewe yumo, mwambieni afanye kazi mwenyewe. Si kuna mtu anatuma watu, nenda mwanangu mkazie loga, sijui anawapa na posho, ukishinda nitakugea hela. Acheze yeye. Wanangu vilabu vingine nawaomba, sijui KMC, sijui Namungo, wote mlotumwa kazi ya kwenda kuifunga Yanga mkashindwa, akawapa Dusko, mpelekeni, mchangieni, yani fanyeni kama lambilambi, mchangieni kolo, mpelekeni Dusko la ahadi, mwambie kaifunge Yanga wewe, si tulishindwa.
Wapo maagizo.
Narudia tena, wakina Ngungu Boys walikuwa wanaenda pale JKT pale, walikuwa wanaenda sijui kwenye viwanja vyote tunavyocheza sisi, wakawa wanapeleka ujumbe kwa hizo timu, wasimamisheni Yanga, sio wameshindwa.
Wewe uliwaona?
Sasa Meja Jenerali Samuel pale sio wao, si yupo Jemedari Saidi Kazumari. Jemedari, nenda kwa Simba wapelekeni posho, waambie kaisimamishe Yanga wewe, zamu yako. Yaani ndio zamu yako hii wiki yote, kila kilabu kiende pa. Jemedari sikabebwa jana na yeye kashindwa kusema, kwani ilikuwa penalti ile na Ken Gold.
Jemedari Saidi kakangu, we ile ilikuwa tuta au mbona uichambui? Mchambuzi sio. Mwambieni sasa apeleke na yeye posho kwa Simba. Simba waifunge Yanga. Shughuli iko uwanjani, wanaume tumeanza shughuli zetu.
Kweli ya kuipa posho Simba?
Zipo. Na Mungu anaweza, Kagera wanaweza, KMC wanaweza. Yani hela wanazo za kuwapelekea Simba wawatie motisha na morali.
Simba hii ya Mohamed Gulam Abbas Hassanali Dewji.
Ana mzigo bwana wewe, bwana wewe anakaa kwa babake, acha ana mzigo.
Fedha hana.
Ana mzigo. Kama angekuwa na mzigo, hawa mashabiki wa Simba wote wanaolialia kwenye mitandao, GSM anadhamini ligi, bosi wao angeenda kudhamini wao. Kama GSM kaeka na Mungo milioni 300, Mo hapo ndo alitakiwa aende akatie milioni 500. Haijakatazwa. Kama kweli GSM mnamuonea wivu kadhamini vilabu vingine, nendeni kwa Kosti. Mo labda GSM kaeka milioni 500, wewe nenda katie bilioni 1, si una tajiri? Mwambie na yeye akaeke hela yake, kwani kakatazwa shekhe? Hivi vilabu havikatai hela. Kama unataka kwenda kufanya uwekezaji, kawekeze. Ndio maana kuweka wadhamini. Hey, njoo Pamba hapa. Tia milioni 800 kwa Pamba. Mwambie vua GSM, weka mo nini sijui mo ukwaju sijui mo nini. Weka pale. Hey, tuone tajiri na wao wasema wanaye. Ukiona tajiri watu wanalalamika, ujue hawana bosi. Na wao ni walianjaa, watu ambao kamkumbe tumbo linaunguruma kila siku. Kila wakikaa tumbo linaunguruma kwa njia. Huyu GSM ndo anaufanya mpira wa Tanzania sasa hivi unaonekana uko nafasi ya 4. Vilabu vilikuwa vijiwezi shekhe. Hivi vilabu hivi vilikuwa vijiwezi. Safari hawafiki. Sasa hivi safari shekhe wanaenda na mabasi makubwa wanayo. Watu wa zamani walikuwa wanadaiwa hotelini, sasa hivi hakuna vilabu vinavyodaiwa hotelini. Ushasikia sasa hivi ligi kuu kuna klabu inadaiwa hotelini? Ndio mpira unatakiwa uwe hivyo. Mpira unahitaji hela. Na matajiri wanaoleta hela ni wa kwanza ni GSM, Ghalib Said Mohamed. Mpeni heshima yake. Yaani mnapaswa muimbe na mumuimbe tena kwamba huyu ndio amekuza mpira wa nchi hii. Lakini kama inatokea mnamsema na kumsimanga akajitoa, ligi inaporomoka kwa nafasi ya 500 duniani.